Ripoti za Don TV ni kutoka Dar es Salaam. By the way, leo ni taarifa ya huzuni kutokana na kifo cha mke wa Mrisho Mpoto, Bi Mariam, ambaye umauti umemkuta ghafla.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Of course ilikuwa ni siku ya jana kutokana na matatizo yake ya pressure.
فإن الرزق مقسوم وسوء الظن لا ينفع.
Mamia wananchi wamekusanyika Kijichi kwa ajili ya kuaga na kutoa heshima zao za mwisho kabisa, kama ambavyo namtazama Mrisho Mpoto anaishiwa nguvu kabisa wakati jeneza likipita, kwa maana likitoka mochwari na kuelekea nyumbani kama kawaida ilivyo taratibu, na kumuaga kutokana na taratibu zote za Kiislamu ambazo zinatakiwa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Mamia ya watu wamekuwa wengi sana wakati mwili pia unawasili. Lakini pia kwa upande wa jeshi, kwa maana jeshi letu la ulinzi na usalama walikuwepo kutoa sapoti kubwa, lakini viongozi mbalimbali akiwemo Masanja alikuwemo kwa ajili ya kutoa neno la kwake baada ya kufika msibani. Tumsikilize Mchungaji Masanja akizungumza na wananchi wa waumini ambao walifika katika kuulaki, kwa maana kwenye msiba wa mke wa Mrisho Mpoto akizungumza.
Umejipangaje baada ya kufa mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa maneno haya machache, kila mmoja atafakari. Wewe Muislamu, waza umenyoka vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejipangaje naye? Wewe uliookoka umejipangaje na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Alafu siku ya mwisho utatoa hesabu. Sisi tunahuzunika sana kaka mkubwa, wewe umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Nakumbuka miaka hiyo ambayo hata mtu anifahamu, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale na Kinondoni kwenye stage, na ukanifundisha igizo moja, yale maneno hadi leo yanakaa kichwani. Kuna igizo moja uliniandikia script, uzuri wa nyumba, fungua mlango, ingia ndani. Alikumbuka sana ile kaka. Leo tunahuzunika, lakini
Ripoti pia za Don TV ni kuhusiana na Mzee Chillo, pia naye alipata nafasi ya kuzungumza na waombolezaji ambao walifika kwenye msiba wa mke wa Mrisho Mpoto. Naye alikuwa na haya kuzungumza na waombolezaji ambao walifika hapa.
Unataka umuogeshe, uwe naye karibu, uende naye hospitali na kadhalika. Zile zilikuwa dalili kwamba yeye yale anayoyaona kwa mtu wa kawaida hayaoni. Kwake ilikuwa ni furaha kwamba anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa muda wote huo wa kuishi naye mtu mwema kama huyo na kupatia watoto, na pia ile iwe ni kumbusho kwako wewe na kwetu sote kwamba hii dunia tunapita tu, tunapita tu. Kwa vyovyote tunavyofanya, kwa nafasi yote tutakayokuwa nayo, hakuna mwenye mnahitaji exemption ya kuto kufariki. Hapana, tutakufa. Utakachomfanyia marehemu kama tulivyoelezwa hapa na mashehe.
Ukafika wakati wa Zamaradi Mketema, mmoja wa waandishi wa habari wa kongwe, naye akawa na neno la kuzungumza na waombolezaji wote ambao walifika.
Kufiwa na mke au kufiwa na mume ni msiba mzito sana. Kwa hiyo nafahamu maumivu yako, lakini wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini huu ni ukumbusho kwetu sisi tuliobaki. Yeye amemaliza safari yake, lakini sisi sasa ni nafasi ya kurekebisha pale ambapo tunaona tunaenda tofauti. Kwa hiyo nikupe pole, lakini vile vile hakuna jaribu kubwa. Kila
Mwaka 2010.
Muda wa kusoma wasifu wa marehemu ukafika na ukasomwa na mtoto wake mwenyewe kwa huzuni na majonzi mazito kabisa.
Pia Bi Mariam alikuwa kipanda daraja katika familia yetu na mshauri wa familia yetu pande zote mbili bila kujali umri, rika wala uwezo.
Akasoma wasifu wa mama yake mzazi ambaye ni kama amepoteza maisha ghafla kutokana na presha.
Pia Bi Mariam alikuwa msimamizi wa miradi yote, na mpaka sasa tunavyomuona Mrisho Mpoto ni kwa sababu ya Bi Mariam. Pia alikuwa mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Mpoto kwa ujumla. Hitimisho, kifo chake au sababu ya kifo chake au kwa kusema ni mama yangu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la presha. Tulipambana naye kwa muda mrefu sana, tukamsaidia kwa kiasi chake, na kabla ya kifo chake alizidiwa ghafla, Wakampeleka hospitalini na hospitalini akapata nafuu, akarudi nyumbani. Ila ghafla asubuhi ya jana alizidiwa na akafariki dunia. Asante sana.
Pole sana, poleni familia. Sasa nafasi yako kaka yetu Mrisho Mpoto, tunajua wewe ni
Mwambie aje.
Mrisho Mpoto mwenyewe alipata nafasi ya kuzungumza na waombolezaji ambao alifika nyumbani kwake.
Nikamwambia sasa niko nyumbani na hospitali hii hapa, twende. Anasema aje hapa.
Alishukuru wale wote ambao wamefika, lakini pia na kughadhabishwa na maneno ambayo amekuwa ya kejeli ambao alizungumzwa au kupostiwa na Mange Kimambi kutokana na kufiwa na mke wake.
Nikampigia shehe, nikamwambia njoo. Sasa wakati huo mimi nasinzia kidogo. Akanambia sasa, mume wangu, cha kufanya nenda kwenye gari kapumzike kidogo.
Ama hakika alizungumza kwa hisia kubwa. Tumsikilize Mrisho Mpoto.
Niende kwenye gari lakini nikapata faraja kutoka kwa viongozi wa dini toka jana usiku. Nawaambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ananishuhudia. Sijawahi kuwa na wakati mgumu kama kipindi hiki. Viongozi wa dini wamenifariji wakasema hii ni ibada, kilia utaharibu ibada. Kwa hiyo hapa najizuia ili nisije nikaharibu ibada. Mke wangu. Watanzania, marafiki zangu mliokuja kumsindikiza mke wangu kwa maombi niliwaomba, naomba niwaambieni, kama hamjaoa muoe, Mungu awajalie mpate wake wazuri. Lakini nataka niwaambie, nampenda, nampenda, nampenda mke wangu Mariam binti Ali. Asalamu alaykum.
Mariamu binti Ali Waziri,
Pumzika kwa amani binti Mariam, mke wa Mrisho Mpoto.
Mariamu binti Ali Waziri, Mariamu binti Ali Waziri, اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن الجنة حق وأن النار حق وأن القبر حق وأن المنكر والنكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحوض حق وأن الميزان حق وأن الحساب حق وأن القصاص حق وأن الشفاعة حق وأن الصراط حق وأن الميزان حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا.
Tutaonana baadaye, safari yetu ni moja, na hapa ndipo ambapo kaa mwisho wa safari yake. Mimi ni Mavala, endelea kuitazama Don TV kutoka Dar es Salaam.
هذا هو المنزل منزل الآخرة وآخر منزل منزل الدنيا.